Nguruwe.
Okay, basi sawa, ni nenda upande wa bwana harusi leo, kwa maana tuseme ni harusi, lakini hata kama ipo kanisani labda msikitini. Na ilikuwaje makubaliano mpaka kusema kwamba tusifanye msikitini au kanisani, tuje tufanye nyumbani?
Kanisani tuliona tumisha tesa wachungaji sana.
Ndiyo.
Watu walio wengi milioni na milioni dunia mzima wanatesa wachungaji. Wachungaji wanawabariki, wanawapa maneno ya Mungu. Wachungaji hao watumishi wa Mungu wanarudi na njaa. Wewe unaenda kufanya fanya mapatipati zako tu za bangi bangi. Hizo kufanya fanya mapatipati ya bangi bangi sio vizuri. Watumishi wa Mungu waende na njaa. Fanya vitu vya akili, watu wakule wasa. Yesu alilisha tu watu mikate 5 na samaki ngapi? Moja.
Moja.
Watu walikula mpaka wakasaza, wengine waliarisha.
Ndivyo.
Yesu Mungu Baba, Mungu akubariki sana.
Okay.
Ndiyo, ndiyo.
Sio kwenda kuweka watumishi wa Mungu na njaa. Ndio mara mimi nimeshindwa. Niliona bule ambao huyu bwana ninamuita nani ambaye Swaga Boy.
Swaga Boy.
Bule ambaye aliweza, basi tumfanyie hapa hapa tu.
Ndiyo.
Hakuna paka twende kanisani, kwa sababu hata kanisani ingelikuwa tena ni zingine hela.
Ndiyo.
Singetaka wachungaji wakome na njaa na Wakristo. Ndio maana tuliona tu tulifanya, lakini hili tunalolifanya hapa sio kijambazi hili, wala sio la kiuni. Tunalifanya kama watu wengine wanakosa pesa za kulisha mkutano wa watu wengi.
Ndiyo.
Sawa.
Hivyo nimeshawahi kujua pine ya gari inaitwaje Kiingereza?
Hamna, sijui.
Kumbe unaishiishi na magari, unaona magari unashindwa kuelewa miguu ya gari inaitwaje?
Na
Mguu wa gari unaitwa tairi. Si ndio hivi lakini?
sawa, bali hamna shida, lakini natamani nijue kitu kimoja.
Haya, asante sana.
Vipi mwanzo ulisema kwamba aligharamia ni milioni 20. Hiyo milioni 20 natamani nijue vipi ilitumika kwenye mali au ilikuwa tu ni maandalizi ya kawaida?
Nani huyu?
Hiyo milioni 20 ambayo Swaga Boy aligharamia kama matumizi yako,
Wewe usimuingililie, ile ni siri yake yeye.
umeisema wewe kwamba milioni 20 imetumika.
Nimesema kama jinsi alivyosema, lakini mimi siwezi jua alizitoa wapi.
Ndiyo.
Na hapa duniani ndio maana watu wengi wanauisha watu, lakini sijasema wewe, kwa sababu mimi nimeshasema hivi, sisi Wakongomani tuko Wasuto, wewe unakuwaga Suto.
Ndio,
Hapana, mimi sikusuta.
Na kama uko Suto wewe mwingine mwenye uko sawa mapine ni kwa nini? Mbona naona mandevu yako haiko sawa?
Kwa hiyo
Hii ni mandevu barbare ama ni mandevu gani?
hii ni barabara. Maana
Sasa ngoja twende polepole. Tushuti vizuri. Sasa wewe ni barbare. Kwa nini uje unipatisha aibu kwenye mandevu ya bandia bandia hivi?
Mimi kwa sababu mimi nakamilika kidini ndio nikaweka mandevu ambayo iko na kidogo ako barabara, kwa sababu unajua dini ikiwa imeshakamilika kidini inapaswa uonyeshe uhalisia wa wale ambao wajinga hawataki kukamilika kidini.
Yaani wewe unataka uonyeshe wale wavuta bangi waache kuweka nani ndevu za
Waache kuweka ndevu zenye kubarikiwa.
Sawa. Sasa wewe unasema sana, unasema sana kwenye mitandao. Ngoja bwana wewe ambao unatuuliza maswali, ngoja na mimi nimuulize maswali mawili huyu ama moja.
hamna shida, hamna shida,
Ndiyo.
Wewe unasema sana kwenye mitandao.
Ndiyo.
Wewe ni mtu wa kabila gani?
Mimi ni Mbembe.
Mbembe au Mbembe wa ukoo gani?
Mimi ni Mbembe, mimi ni Mlala Mshiwangana.
Kumbe huko mtoto wa mjomba.
Mimi ni mtoto wa Njombe.
Ndio maana hatuwezi bibana. Na mimi niko mwipo kabisa wa Balala.
Ndiyo.
Wajomba zako ni wanani?
Mimi wajomba zangu ni Bashamakulu, Bashamakulu.
Tuambiane ukweli tu. Bashama Kulu. Nyumba gani mule Bashama Kulu?
Mule Mbashana ku amba ala swali za
Unaanza kunitukana mimi mjomba yako tena? Sio Mshama Kulu mimi.
Mi wajomba zangu ni Washamakulu.
Nyumba gani? Mama yako ana nyumba, Bashama Kulu tu, ana nyumba yake.
Mama yangu ana nyumba inye Mwengelecha.
Nyumba gani? Basi tusikukande sana. Huyu bwana ni mtu mzuri. Sasa endelea baba Taidi.
hamna shida. Tuendelee na kitu kimoja natamani tu nijue, nianze na shehe hapa, maneno yako machache kwa hakulagi nguruwe.
Anza naye, lakini huyu hakulaki nguruwe.
Sawa, nimesikia
Na Waislamu hawakulaki nguruwe,
Atukulaki
ni haramu.
na tukome kutukana Waislamu tu wanakulaka nguruwe.
nguruwe. Ndiyo.
Mimi sisemi hapa kama mnafiki, kwa sababu tena turu ya mbele niliwahi kuliongelea na Waislamu wengi wakasema kweli. Ningelikuwa mimi niko mnafiki, ningelisema nyewe Waislamu ile yote ambayo niliongea pale nilikuwa na watuka. Siwezi geuza neno na mimi sitageuza hata neno siku moja.
Ndiyo.
Waislamu ambao wanabobea hawakulaki nguruwe, ila ambao wanakula nguruwe ni banani hao wengine ambao wanavaa nani ndio nini makanzu bakitawala na baidake, na sio
Bano ba ete bakitawala.
Bwana, tunaona nguruwe.
baidake wote ndio wanakula nguruwe. Nguruwe ni nyama mchafu tu.
Ishina lya nguluve kabisa.
Watu wanamtumia huyu nguruwe ni mnyama haramu.
Nguruwe
Acha tu kwa sababu tukimtukana nguruwe tutakuwa tunaona kama vile tunamuonea Mungu.
abi ni mochenga yuwe. Ndio.
Jo basi tu, lakini nguruwe ni kinyama kichafu sana.
Siwezi kula nguruwe mimi.
Asante sana baba yangu.
Basi sawa, neno la kwanza la neno la mwisho la kumalizia nitaanza kwa huyu afu tutakuja kwako shehe.
Nishuti vizuri bwana. Mimi nataka uingize penki vizuri. Iwe inaonekana isionekane, onekane tunywele ambayo tuko juu ya kichwa. Niingize vizuri kabisa, nionekane vizuri.
Okay, basi sawa mzee, natamani pia utoe maneno yako machache kwa sherehe ya leo, walioshiriki, waliokusaidia kwa kila kitu.
Sherehe ya leo haitakumbwa na nguvu za shetani.
Ndio.
Sherehe ya leo hapata kuwa magomvi hapa.
Ndio.
Sherehe ya leo nataka vijana tusisemeseme mambo ya kubishana. Wewe kitu unapokuja kwenye mwaliko usimletee yule mtu aliyekualika maneno. Nataka hii ieleweke duniani mzima.
Ndio. Duniani nzima.
Sijaita watu hapa, wewe unakuja kusimama na kuanza kuleta magomvi na bado mimi sijakukaribia. Mkiumizana, mimi nikienda kufungwa nitasema huyu alikuja kumuumiza huyu. Aseme wapi ambayo nilimpa aliko yangu.
Ndio.
Aonyeshe aliko niliyompa mimi mpaka aje akalete magomvi kwenye sherehe. Kwa hiyo naomba wa vijana wote ambao wako hapa tufanye hii sherehe kwa hekima. Hivi tuko hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
So unaona mvua inasuasua, lakini watu ambao wanaenda kushuka wanaenda kukawa sana. Mimi mwenyewe hivi na haki ya kumuona mke wangu kwenye sura, tuanze kuangaliana naye masaa haya mpaka jioni.
Ndio.
Lakini hivi mnanikosesha. Mnanikosesha hata muda. Kuna watu wengine mpaka sasa hivi hawape. Unanisikiliza wewe ambao uliuliza hiyo swali. Kuna watu wengine mpaka sasa hivi wanacheka unafiki kama ndugu yangu.
Mimi nacheka unafiki.
Wewe unacheka unafiki.
Hamna, mimi nafurahi.
Basi asante sana, Mungu akufurahishe.
Ndio.
Kuna watu wengine mpaka sasa hivi hawapendaki kusema na wabibi zao. Sijui kama wanaume wengine kama ni wanaume feki, kama ni wanaume wanawake. Kumbe watu wengine wanavaa tu suruali, kumbe ni mwanaume suruali. Lakini hii nataka niwafunze. Ukiwa mchungaji, acha niliongelee vizuri.
Ndio. Shuti vizuri.
Ukiwa mchungaji hautakiwe kumtukana mke wako mbele za watu.
Ndio. Ndio.
Wewe kumjibu ovyo ovyo. Nasema wachungaji, nitapanda kwenye mtandao.
Ndio. Papa stino ito.
Acha uchungaji wako wa kujibu ovyo ovyo. Na wewe naye mke wa mchungaji, wewe si wanakuita mama mchungaji.
Papa stino.
Unapoulizwa na Wakristo wenzako nayo kanisa, bwana, mimi ndio nitajua. Huku bibi ya mchungaji feki sana wewe. Kuna wabibi wa wachungaji wengi wanaonyesha wachungaji aibu sana. Na kwanza wewe mchungaji mwanaume na mke wako muwe safi mbele za watu.
Sana.
Mimi ndio unapanda pandia watu kwenye mahali na kukosesha wa vijana wengine. Wewe ni mvuta bangi huyu kijana. Wewe ndio atakuja kutupandia kwa vijana ya mimi natoka. Sasa wewe vitu mwenyewe unafanya unaonyesha nini kwenye jamii ya watu? Utakwenda kuwa kama mimi Jingo. Na hata mimi Jingo na kushinda hata akili kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, unanisikiliza baba?
Ndio nakusikiza.
Wachungaji muache kujibu wa bibi zenu. Kuna wachungaji wengi hawajajua kujibu tangu kuzaliwa kwao.
Ndio.
Mtu anaishi naye hivi hivi tu. Ni hivyo kwa sababu ameshazaa naye. Na kuna wamama wengi bibi wa wachungaji wanajibu ovyo ovyo tu. Tofauti sana na wenyewe. Kwa hiyo mimi sipendaki mtu kunijibu ovyo, ni bora unishite tu. Bora tupishane kuliko kunijibu ovyo.
Ndio.
Nataka ili niweze kuniwezesha dunia nzima. Tuache mambo ya kujibu jibu ovyo ovyo. Kama wewe hujui kujibu, kaa kimya. Kaa kimya. Ondoka zako. Wewe umesha kujibu wazazi wako vibaya kule nyumbani kwako, kwa sababu wewe nao una kanti sana kwenye mtandao.
Hapana, mimi sijawahi kuwajibu vibaya.
Wewe uko nani? Wafaransa wanasema voyage za la Kasombo.
Iniyo soma bwaeze baraka sombo longe eh?
Voyage za la Kasombo. Mimi niko mjomba yako na wewe uko mjomba yangu tu, tuheshimiane. Wewe ulisema huko mlala njoo jomba zangu, na ukasema washama kunjoa jomba za, hakuna mtu kugandamiza mwenzake.
Ndio. Mimi wajomba zangu hakuna.
Asante sana pati ya leo. Hata na watoto watakuwa hapa, lakini sijui kama chakula kitatosha. Lakini nilikuwa nataka yeyote ambaye nilikuwa mshiriki wa mkutano huu, hata na watoto wangelikula.
Ndio.
Lakini naona kule kwenye huko kulipigwa chakula tena wanaanza kujikulia. Sijui kama tutakula saa ngapi.
Okay, basi tutarudia mzee, tumeshukuru kwa muda wako.
Mimi mwenyewe nilishakoma. Asante, asante.
Gatuso, kulingana na experience yako ya ndoa, muda mrefu umeishi kwenye ndoa, maneno yako machache kwa kumshauri,
Ndio.
Sawa sawa kabisa.
lakini pia kwa kadamnasi ya watu ambao wako hapa kuja kumsupport.
Nitake kushukuru ndugu ambao walisapoti ndugu yangu hapa kwa kuoa.
Ni kweli kabisa.
Wamefanya ni jambo nzuri na Mungu azidi kuwapa uzima. Pia nitake kumwambia kwamba ndugu Dingo kuwa kwenye ndoa hakuna magumu yoyote yale kuishi na mwanamke ndani.
Hamna kabisa. Mtu anaishi kwa kawaida ya mwanadamu mwingine.
Kwa sababu yeye ni mtu mzima, anaelewa hiki, yeye ni mwanadamu, anaelewa hii ni makosa, haya ni mabaya, haya ni mazuri. Kwa hiyo kuishi kwenye ndoa inabidi tu mvumiliane kwa kila madhaifu ambayo mtakuwa mnaoneshana.
Kabisa kabisa. Hii ni kweli kabisa.
Na ndoa siri njenje shinaumba. Siri ya ndoa ni kuongelea kila kitu cha ndoa yenu ndani ya ndoa yenu.
Tena mnyumba sio watu wengine vinasemewa ndani ya nyumba tena vinatoka nje.
Nyumba ya wanaanza peleka
Hatujue maana ya manyumba sasa.
Ndiyo. Hilo ndo neno ambalo naweza nikasema kwa hii ndoa ya siku ya leo.
Okay, basi sawa jamani, kama hivyo uliposikia tumeanza mwanzo mpaka sasa hivi. Shout out sana kwa wote ambao wamesupport siku ya leo ya Dingo kufunga ndoa. Alobo Vibes TV, fahari yako. Boom, here we go.
Bye bye.